Good morning my people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni tena kwa kutembelea video zetu. Asanteni kwa kuuliza maswali. Kama swali lako halijajibiwa, basi jua maswali yako mengi na heka heka ni nyingi pia. Tutajibu kwa wakati. Yeah, this is Kadala Poultry Farm. Kama kawaida yetu tuko na SASSO hapa. Jana tumewapa chanjo ya Newcastle. Next week tutawapa chanjo ya Gumboro, then chanjo ya ndui tayari kwa kuwapeleka sokoni. Wanaendelea vizuri sana. Leo tumewapa dawa ya minyoo. Tumewapa dawa ya minyoo kuwakinga tu, na wameshaanza grower. Wameshaanza grower. Ukumbuke tu leo ndo jana ndo wamefunga wiki mbili mwezi mzima jana. Wamefunga mwezi jana. Lakini kwa sababu chanjo tuliwacheleweshea, na ndio maana nataka niongeze wiki mbili mbele tuwape chanjo. Tukishawapa chanjo zote ndio tunawaingiza sokoni. Sasa kwa sababu jana tuliwapa chanjo, leo nimeona tu niwape dawa ya minyoo. Leo na kesho watapata dawa za minyoo ili kuwaweka tu sawa au kuwakinga, kwa sababu sasa ni wakubwa, wanaokota uchafu na nini na kila kitu. So waendelee vizuri kama ambavyo mnawaona, na bata wetu wako vizuri kabisa, wanakunywa maji vizuri bata kama ambavyo mnawaona hapo wanakunywa maji vizuri, na wao jana wamepata chanjo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri sana kwa upande wetu. Mambo ni mazuri mno. Wanaendelea vizuri kama ambavyo mnajua, hatuna kifo. Mambo sawa sawa. Kama una swali uliza hapo. Wanaotaka vifaranga vya SASSO baada ya kumaliza chanjo basi wanipigie simu, namba iko hapo juu. Wanaotaka namba iko hapo juu kwenye profile hapo kuna namba. Kwa hiyo chukua hiyo namba, piga simu, usitume ujumbe. Ukituma ujumbe hautapata majibu. Piga simu. Ukituma message hautapata majibu. Unajua ukiwa una shida, kama kweli uko serious una shida, unataka kujua kitu, utapiga simu. Hauwezi kuandika message. Eti shida yako wewe, unamwandikia mtu message alafu aanze kukujibu. Hawezi kukujibu, ana mambo mengi, unaona eh? Hawezi kukujibu. So mimi nakushauri kama kweli una shida na uko serious, piga simu tuongee, tuweke mambo sawa. Sawa bwana. Kama ambavyo mnawaona wako vizuri sana na wanaendelea vizuri mno. Na wanaishi vizuri tu na bata. Hawana shida. Oh, bibi yangu alikuwa anafuga pamoja bata na kuku. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nijaribu kuwachanganya hawa kwa sababu ni wadogo wadogo, labda watasumbua, lakini hamna, wanaishi vizuri tu. Si unaona wote wanakunywa maji pamoja, wale pale wanakula pamoja, hawana shida kabisa. Wote wanakula SASSO, wanakula na grower pamoja, hawana shida kabisa. Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Yeah. Kikubwa ndo hicho tu. Wakishamaliza chanjo basi nawauza. Watu wanauliza unasafirishaje? Wewe mwenyewe ndo unakuja kuchukua kuku wako. Wewe mwenyewe ndo unakuja kuchukua kuku wako. Watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja huku ndiko kuchukua kuku. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuja kuchukua kuku wako. Sawa ndugu zanguni. Sio mimi ndo nitakuletea, hapana. Wewe mwenyewe unakuja kuchukua kuku wako. Sawa baba. Wapendwa. Love you. Nakuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike hivyo.